Mahakama ya Ufaransa imesitisha mpango uliozua utata wa kuondoa sehemu yenye makazi duni kwa lengo la kuwaondoa wahamiaji kutoka kisiwa cha Mayote kilicho kwenye Bahari Hindi. Mpango huo umekumbwa na utata kati ya wakazi na maafisa wa usalama na kusababisha mgogoro na nchi jirani ya Comoro. Operesheni hiyo kwa jina Wuambushu, maana yake kurudisha, inalenga kuondoa wahamiaji kutoka makazi duni yaliyo mijini kwenye kisiwa cha Mayote kwa lengo la kuboresha hali ya maisha kwa wakazi kwenye kisiwa hicho kinachomilikiwa na Ufaransa. Maafisa usalama wa Ufaransa 1800 wanatekeleza operesheni hiyo, ikiwemo mamia waliotumwa kutoka Paris. Mapambano na raia yametokea katika wilaya ya Sozu nje ya mji wa Modu tangu Jumapili. Israeli imeadhimisha siku ya kukumbuka wanajeshi na raia waliofariki kutokana na shambulizi la wanamgambo, huku kukiwepo migawanyiko mikubwa ya kisiasa nchini humo na kuongezeka kwa mivutano kati yake na Wapalestina. Maadhimisho hayo ni mojawapo ya siku muhimu sana kwenye kalenda ya Israeli, kutoa heshima kwa watu 24,213 waliofariki katika vita na 4,255 katika mashambulizi mengine. Shughuli za kawaida zilisimama kwa muda wa dakika 2 na watu kuinamisha vichwa vyao kwa heshima ya waliofariki. Watu waliopoteza jamaa wao walitembelea makaburi na kuhudhuria hafla hiyo, huku televisheni na redio vikicheza miziki ya kuomboleza na vipindi kuhusu wanajeshi waliofariki. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amehudhuria hafla hiyo katika makaburi ya mjini Jerusalem. Shughuli katika uwanja mkubwa wa ndege mjini Berlin, Ujerumani zimesitishwa kutokana na mgomo wa maafisa usalama wanaotaka kuongezewa mishahara kutokana na kuongezeka kwa gharama ya maisha. Wafanyakazi wameonekana wakitembea kwenye sehemu ya abiria kusubiri ndege, wakipuliza filimbi wakiwa wamebeba bendera za muungano wao. Safari zote za ndege kutoka kwenye uwanja huo wa Berlin zimesitishwa kutokana na shughuli za ukaguzi wa usalama kusitishwa. Safari 480 zimeathiriwa. Safari za ndege 244 kutoka uwanja huo zimesitishwa na ndege 70 zilizokuwa zimepangiwa kutua uwanjani kuahirishwa. Mgomo huo wa siku moja umeitishwa na muungano wa wafanyakazi wa Verdi ambao ni wa pili kwa ukubwa nchini Ujerumani. Mgomo pia umeathiri shughuli katika uwanja wa ndege wa Hamburg. Wanajeshi wa Marekani na Ufilipino wamefanya mazoezi ya pamoja yaliyohusisha kurusha makombora ya kujilinda angani katika kambi ya kijeshi kaskazini mwa Manila. Mifumo ya makombora inayotumika sana kuangusha ndege na makombora ya adui ilifyatuliwa wakati wa mazoezi hayo yaliyolenga kuboresha ulinzi wa angani katika kambi hiyo ya jeshi iliyo karibu kilomita 259 kutoka visiwa vya Pralis vinavyozozaniwa kusini mwa China Sea. Kamanda wa jeshi la Marekani katika mazoezi hayo, Brian Gibson, amesema kwamba Marekani imejizatiti kushirikiana na washirika wake katika eneo hilo na kuhakikisha kwamba wapo tayari kutoa msaada wa kijeshi unapohitajika. Mazoezi hayo ya leo Jumanne ni sehemu ya mazoezi ya karibu wiki tatu na ambayo hufanyika kila mwaka. Mazoezi ya mwaka huu ndiyo makubwa zaidi, yakihusisha zaidi ya wanajeshi 17,000.